Kocha mpaka mara tatu, tatizo haliwezi kuwa kocha. Umeelewa? Na siku Azam wamebadilisha kocha Jumamosi iliyopita, niliandika na nilisema nadhani Azam kuna kitu, kuna homework hawajaifanya sawa sawa wakubwa wenyewe. Tatizo haliwezi kuwa kocha, kila siku mnambadilisha na matokeo yanakuwa yale yale. Tangu ameondolewa Hans van der Pluijm, sawa, akaja
Hansi ambaye kuondoka kwake kulikuwa na mashaka kwa sababu hakuwa na rekodi mbaya.
kwa sababu alikuwa na rekodi nzuri sana sana, mechi 37 alikuwa sio amefungwa mbili tu, umeelewa?
Yaani kuliko makocha wote waliopita mbele yake.
Alivyoondoka akaja Sioaba, umeelewa? Sioaba akaondoka akaingia Ndayiragije, akaondolewa akarudi Sioaba, akaondolewa akaingia Lwandamina, akaondoka akaingia huyu master tactician anaitwaje huyu Abdul Hamidi sio Mwalimu,
Mwalimu.
Maureen.
Mwalimu.
ameondoka amekuja Lavanyi, ameondoka sasa hivi hajapatikana kocha mkuu. Angalia hiyo trend, ni zaidi ya makocha 6 au 7 hao, lakini ni toka mwaka 2020 mpaka leo. Umeshaelewa? Sasa
Na msimu huu wamenyoa wawili.
yes, sasa huwezi kuwa hao wote wanaondoka hawa makocha tu. Yaani kila kocha na tatizo alipata ufumbuzi.
Na kwa Azam tunao tukaenda mbali zaidi, ma CEO pia wamekuwa nao wanabadilishwa badilishwa sana mpaka alivyokuja Popat hapa.
Na Popat amekaa.
Popat kakaa.
Walau wao.
Amekaa.
Sasa mimi niungane na hao. Walau wao wamekaa kwa sababu masio wamepita wawili tu.
Wamekaa, yeah.
Sawa?
Kabla ya Popat.
Yes, wawili tu.
Sadi Kawemba na Abdul Mohamed.
Na Abdul. Basi.
Abdul Mohamed, yeah.
Na iko hivi, kabla ya hapo timu ilikuwa na katibu mkuu. Sadi alivyokuja alimkuta katibu mkuu. Sadi CEO afu kuna katibu mkuu. Msiniulize hizo controversy, sitaki kujibu.
Ndio.
Sawa?
Unajihami mapema.
Sitaki. Unaelewa? Kwa hiyo
Tunu mimi nilikwambia lakini
Yaani huyu.
Kwa hiyo akasimikwa rasmi Sadi. Sawa? Aliyekuwa CEO nafikiri sasa hivi ndo mwenyekiti. Sawa sawa, ndo mkurugenzi mwenyekiti wa timu.
Mkurugenzi.
Haya. Alipoondoka yeye wakati Sadi CEO kukawa na meneja mkuu. Mbona timu ina meneja? Kuna meneja mkuu. Ndo akawa Abdul.
Abdul Mohamed.
Alipoondoka wakasema oh, cheo cha CEO kimeuawa, sio meneja mkuu.
Na pale kulikuwa na mchanganyiko pale kati ya tambi na samaki, wote wameingia humo na miba nayo ipo ndani.
Akaondoka. Sawa? Kutoka hapo amebaki Popat. Mimi ndo nasema tatizo haliwezi kuwa mwalimu tu. Siku zote hizi kuna tatizo ambalo wao wanapaswa kuliangalia na wakilifanyia kazi timu itasimama. Hii haiondoi kwamba wana kikosi kizuri. Na mimi nilikuwa sehemu ya timu ambayo imefanikiwa.
Ukifanya research ya kawaida wanaona tatizo liko wapi?
Mimi nafikiri wao wana watu wa kuresearch sawa sawa kuliko ni mimi.
Wewe sasa.
Na kwa sababu
Ila kwa kuhisi tu wachezaji, viongozi au benchi la ufundi?
Haliwezi kuwa wachezaji, wana wachezaji wazuri.
Benchi la ufundi.
Na jemedari, yani hilo jibu lilotoa hilo kwamba haiwezi kuwa wachezaji ndio shida ilipo. Yani mimi nimetoka kusema hivi tu. Azam wachezaji ni kama wanacheza wana switch hivi. Yani leo wanawasha taa, kesho wanazima. Yani wana switch hivi. Kwa sababu na nikakutolea mfano Yanga kwamba si tumeona Yanga iko unbeaten local huku.
Wachezaji
Mechi ambayo hawakufanya vizuri ya kimataifa, hawakufanya vibaya kiivo, yani wameenda away wakapoteza 1-0 hapa wakatoka 1-1, yani it was not terrible. Sawa. Lakini ukiangalia Azam kwa mfano walivyocheza na Akda kule ugenini, terrible performance. Sawa. Rudi Azam na KMC hapa, terrible performance, poor kabisa.
Mwambie Tunu hivi. Mimi hapa ukiniuliza Azam imeperform msimu huu, performance ni mbili tu.
Al-Akda home na Yanga.
Full stop. Yani Azam wakireplicate performance yao ile na Yanga kwenye mechi zingine zote wanagombea kikombe.
Na huo ndo ukweli. Sasa wachezaji Yani kwenye hao wachezaji, ubora
Au kikosi anapanga bosi.
Hapana, hapana.
wa wachezaji.
Hilo hapana.
Hajafikia huko.
Yani huko hapana.
Jeme, ubora wa wachezaji. Yani kwamba unasema wachezaji ni wazuri, sawa, tunaona wachezaji ni wazuri, lakini wanapata mafunzo kutoka wapi?
Dada, labda mimi labda nikwambie kitu.
Kaka.
Iko hivi. Ukiona namna wachezaji wa Azam walivyocheza mechi ya KMC. Sawa. Unaona hao hawataki kucheza ni? Hawataki mpira. Sawa. Mimi tatizo langu haliwezi kuwa mwalimu, tatizo langu mimi itakuwa viongozi.
Viongozi.
Yes. Full stop.
Sasa viongozi ndio
Bwana, viongozi imegawanyika, ni sehemu kubwa.
Nilivyosoma
Yaani viongozi sasa ndio hivyo, tuangalie shida iko wapi kwa
Nasemaje? Uongozi ni jambo mtambuka. Sawa? Kwa sababu uongozi uko yes, uko sehemu mbili. Kuna uongozi unaosimamia timu, sawa? Alafu kuna uongozi walioko juu ya viongozi wanaosimamia timu.
Decision makers wale.
Twende taratibu, kwa sababu kwenye viongozi kuna bodi. Sawa? Alafu kuna viongozi hawa chini. Sasa kwa ujumla wao wakikaa kama kamati, wakaainisha, wakafanya homework zao vizuri, timu itakwenda.
Ambayo ndio hiyo akina Popat.
Niliwahi kukwambia
Popat na walio juu yake.
Walio juu.
Jemedari, niliwahi kukwambia kwamba ligi yetu ikichezwa bila vilainishi, bingwa nani?
Azam.
Nafasi ya 6.